Comes around. Muliniibia mkaniacha na serikali haina pesa, hata yeye ataondoka hivyo. So msitudanganye watu wa UDA hapa. We are not stupid. As much as you are in the government, we give you the permission to control the government. But remember, you are the government. We are the overseers of the government. We oversee and monitor you. And we will control whatever UDA is saying. And to mwananchi mwenye anapiga Uhuru Kenyatta juu ya mashamba za Mama Ngina, kama baba yako alipigania independent ya Kenya na ikaandikwa mahali ya kwamba baba yako akipigania independent anapewa zawadi ya mashamba, endea shamba ya zawadi. Na kama hakuna shamba ya zawadi, wacha kusumbua Uhuru Kenyatta, because hata sisi mababu zetu wengine walipigania independent, hatukuona mali walizawadiwa mashamba. So kama wewe baba yako hakupigania shamba, jamaa,
If Raila today could be the president na unga ikue mahali iko, Luos wangeenda maandamano.
if Raila could, that is an assumption, I accept it. If Raila could be a president and unga ikue maliko, Wajaluo bado wangeenda maandamano. Okay? It's just like asking. Okay? If today Ruto angechukua president, okay? Ungejua UDA ingesambaratika, haingekuwa. Kama Raila angekuwa president na bei ya vitu zipande, tungekuwa na alternative, vile alionyesha Kibaki the alternative ways to fight. Kama hii kiti inauzwa, hii kiti tumekalia inauzwa 10,000, lazima kuwe na kiti ya 5,000. Kama kuna kitu ya 5,000, lazima kuwe na kiti ya 3,000. Show wananchi alternative.
Hizi unga tuko tuna one, tuko
Wacha nikwambie, enda hata kwa shamba, chukua unga za kushiaga, shiaga and pack them for people. Supply Kenya mzima. That is an alternative.
saizi as you are talking,
We will understand the situation is bad, lakini kuna alternative way to survive.
saizi vile tunaongea, do you know kuna unga namba 2 kwa nini kila mahali?
Lakini hii where number?
Unga inaitwa hii namba 2, achana na hizi packed. Kuna hizi maunga zinapimwa. Do you know ziko kwa hata even shops. Anyway, we uishi near Luyas. Penye Waluya tuko. Are you aware?
Yes.
Are you aware kwamba tuko na unga namba 2?
Okay. Let us go back.
Ambayo today
Let's number 2 unga. Let us go back to constitution.
I can even confirm from my wife.
What does the constitution say about health? Everyone has the right to clean water, good food, and shelter, education. These are what the constitution say. Any unga that imepimwa kwa duka is not recognized by the constitution because ijapitia wizara ambazo zinafaa, KEBS. Okay? Ijapitia KEBS. So wewe ukiniambia leo, watu wa UDA wananiambia leo niende kwa duka nipimiwe unga, hii peleka Western uende upime huko, Mumias Sugar iwekwe kampuni ya mahindi.
Mimi, twende bro, mimi nikipanda mahindi yangu, nikipanda mahindi yangu, listen, stories za KEBS zinaingilia wapi? Zinaingilia when there is a serious commodities that requires scrutiny.
Every consumable commodity that is consumed, everything, every good and service that is used by me or you must pass through KEBS for me to trust it.
Listen, listen. Mimi Mluya ni Mimi Mluya, niku,
That is their work.
sawa sawa.
Hawezi niletea unga umepima hapa, nitajua aje umenishiagia cocaine unaniletea nipike nayo ugali?
Aya, sawa. Sasa sisi Waluya wenye tuko kule nyumbani, wenye tunapanda mahindi yetu, are you getting?
Eh? We have to trust the KEBS and nini. That is their job.
Tunapanda mahindi yetu, tunavuna, tunasiaga, tunakula, haijapitia KEBS. Unasema we are healthy more than any other person.
Who is healthy?
We Luyas, because we eat hizo foods.
You Luyas, you are healthy. Why are you in Nairobi?
Unaona? So I'm in Nairobi for money, not food.
Why are you in Nairobi?
That is why.
Because in Nairobi people are crying for kama kuna mtu ambaye anataka kukuja Nairobi, if there is someone who wants to come to Nairobi, Nairobi is unbearable. Huwezi ishi Nairobi kama huna kazi. Let us tell you the truth. This government has made Nairobi for rich people. If you want to come to Nairobi today, don't even dare if you don't have a job. Lima hiyo shamba yako vile Eric amesema we ni Mluya, lima hiyo shamba yako, kula mahindi. And the person who is advising us today to kula mahindi, Hata Mumias imemshinda kufufua.
Ah.
Now the Mumias ground inaenda kukua bullfighting place. We see kama hiyo inaweza leta ushuru. We cannot, my friend. And today we just have to put things in order. The UDA government ni serikali ya maskini ambao wanajaribu kupata utajiri kwa njia zozote. We don't have money. We don't have money. Sasa kama hii pesa yangu kidogo napata kila siku ndio mtu anataka kusijui atolee. Mtu ashaniambia kwa hii pesa yangu kidogo napata 300 ndio mtu anataka kunitolea ID ya digital. Ndio aone transactions za M-Pesa zinaenda aje. We don't want it. If you really mean good for Kenya, continue from where Uhuru left it. If you mean good, we have Huduma number. Huduma number is for Kenya, was started with Uhuru Kenyatta. We don't need another one. If you mean good for Kenya, Boma Yangu project, continue with that. Okay? And if Ruto is telling us today, tuko na pesa ya kujengea kila Mkenya nyumba through Wakenya contribution na hatuna pesa za kulipa deni, my friend, stop cheating us bana. Tulipe deni zetu, tubaki uhuru kwanza. Tulipe deni zetu, tubaki uhuru. Manyumba tutajitengenezea. How much? Hata tunaona kwa matelevision, how much is land? 560,000. Hata tunaona kwa television zinakuwa advertised. How much is the land in Kamulu? 450,000. Nitakuwa natoa 3% kwa kitu naweza nunua 550,000. Go to the bank, Equity, Absa, KCB can give you loan ya kujenga nyumba. We mama mboga, uza na bidii. Don't depend on this government. This cannot help you. We uza na bidii, peleka pesa yako Equity, peleka pesa yako KCB ama Absa, rudi uambie unataka kujenga nyumba, they will give you money. That is enough. Build your own. Na kama unangojea pesa, if they say, these people are saying Uhuru na Raila walibeba pesa ya serikali wakaiba, what makes you trust Ruto ya kwamba yeye pia hatabeba pesa akiondoka? What goes around comes around. Muliniibia mkaniacha na serikali haina pesa, hata yeye ataondoka hivyo. So let msitudanganye watu wa UDA hapa. We are not stupid. As much as you are in the government, we give you the permission to control the government. But remember, you are the government. We are the overseers of the government. We oversee and monitor you. And we will control whatever UDA is saying. And to mwananchi mwenye anapiga Uhuru Kenyatta juu ya mashamba za Mama Ngina, kama baba yako alipigania independent ya Kenya na ikaandikwa mahali ya kwamba baba yako akipigania independent anapewa zawadi ya mashamba, endea shamba ya zawadi. Na kama hakuna shamba ya zawadi, wacha kusumbua Uhuru Kenyatta, because hata sisi mababu zetu wengine walipigania independent, hatukuona mali walizawadiwa mashamba. So kama wewe baba yako hakupigania shamba, jamaa.
If Raila.